Vingi haviwezi kuisha leo wala kesho. Yani siwezi kusema naondoka tu ghafla wakati tuna matua, tuna maprogram kibao, yani na vitu vingi ambavyo viko on process.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo siwezi kusema kwamba eti naondoka tu bwana mwakani basi baridi basi mimi naachana na lebo. No, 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 bado nipo sana.
Oh yeah.
Yeah.
Mhm.
Yeah. Sasa hivi unajua story bado ziko nyingi sana kuhusiana na Rostam, kwa sababu kuna mtu nipiga naye story akaniambia sasa hivi mimi nikitaka Roma akidondoka Bongo tayari na wataka Rostam Mwanza pale wakapige mchongo pale.
Yeah.
Naenda kuongea na Akida OG, naenda kuongea na nani, mbona kama wananichanganya hawa jamaa?
Hamna, unajua niko hivi. Kuna brand tatu, watu wanazichanganya. Hizi brand zipo tatu.
Oh yeah.
Kuna brand ya Stamina kama Stamina, kuna brand ya Roma kama Roma, na kuna brand ya Rostam.
Yeah.
Hivi ni vitu vitatu tofauti kabisa. Si unanielewa? Stamina kama Stamina yuko chini ya Akida. Roma kama Roma yuko chini ya Tongwe. Rostam kama Rostam yuko chini ya Roma na Stamina. Kwa hiyo ukimtaka Stamina tutakwambia uwasiliane na Akida. Ukimtaka Roma tutakwambia uwasiliane na Tongwe. Ukiwataka Rostam basi utawasiliana na Stamina na Roma kwa sababu hao ndo Rostam mwenyewe.
Rostam?
Na kama unakumbuka hata mlezi wetu alikuwa Musa Babas ni na bado anabaki kuwa mlezi, lakini Rostam ni brand inayojitegemea. Yaani tukishakuwa mimi na Roma ndo tunakuwa Rostam.
Unajua makundi mengi ambayo yanavunjikaga waga yanaanzaga na story nyingi sana kama hizi sometimes. Tuliona ya Moto Bendi walitokea huko, stories zikawa nyingi na nini, baadaye Slay amejitoa tu mwenyewe anafanya solo, akirudi itakuwa mzuka, lakini baadaye tukaona wameseparate.
Yes.
Sasa unajua changamoto watu wengi hawajui, sisi sio kundi. Sisi ni familia, sisi sio kundi.
Familia.
Yaani sisi hatuishi kikundi kabisa. Yaani sisi sio watu ambao tunakutana kwenye miziki. Hakuna, yani sisi maisha yetu yenyewe yako engaged kwenye kila kitu. Level za family zetu, kila kitu. Yaani sisi ukisikia tumegombana basi ujue labda siku na kitu gani kimetokea, kwa sababu hatufanyi kazi kimakundi kama makundi mengine yanavyofanya.
Unajua sisi tulianza kuhisi kuna shida labda pengine kwa sababu Roma ametoa ngoma na Jide mpya, alafu hatujaona wewe ukiwa umepandisha ile post pale. Unajua tumeangalia watu pale, mbona Stamina hajapandisha posti kuhusiana na hii ngoma ya mwanae?
Wabongo tena wewe.
Tumekuja kuona umemposti kwenye bidei yake, na yeye kwenye ngoma yako ilivyotoka mpya akaja akaposti ngoma yako.
Sasa basi ngoja ni sasa uje ngoja nikwambie kitu.
Kuna nini hapa?
Katika watu ambao wakikwambia kitu inabidi ukidig deep ni Rostam.
Mhm.
Yaani hiyo nakwambia, yaani ukiona mimi sijapost ujue nimepost, yani makusudi hiyo nimefanya si post. Ili wewe ujiulize kwa nini wewe hawa wana beef na hatuna beef babu. Mimi nimefanya tu wewe uhangaishe mawazo tu.
Oh yeah.
Sio, unanielewa?
Kwa mnatusumbua vichwa.
Kwa unajua ndo game inatakiwa iwe hivyo, sio unanielewa?
Yeah.
Yaani tusikupe tu sisi vitu rahisi tunayokatafuna tu, no. Kuna muda tukuchangamsha, wewe wale wamegombana wana mabifu wale sijui nani, no, hamna kitu kama hicho. Kuna muda unaamua sasa hivi siposti.
Oh yeah. Mhm.
Mimi nitaposti hichi na yeye anachagua basi hichi mimi siposti. Nitaposti hichi, ni mipango yetu tu.
Oh yeah. Kuna stori nyingi sana ambazo tutaendelea kupiga humu ndani, lakini sasa hivi nikwambie tu kwamba Vodacom wanahakikisha kwamba sisi tunakaa sehemu salama kabisa.
Okay. Sana Stamina kwamba angekuwa wa kike huyu angepewa jina la mama yake kwa sababu mama alishatangulia mbele za haki, lakini kwa sababu ni wa kiume mchizi na yeye ni mpenzi wa huyo Messi, amempa jina la Messi.
Oh yeah.
By the way, dogo anaendeleaje?
Yuko poa sana. Alafu unanipigia simu asubuhi mimi nalea babu.
Nimemsikia dogo analialia.
Si unalea na mama yake lakini?
Yes.
Oh yeah.
Yeah.
Mama yake nani?
Mamake ni msichana tu.
Yule ambaye tulifunga naye ndoa?
No.
Oh yeah.
No. Yale yashaishaga.
Mwingine huyu.
Yale sasa hivi tupo mbele zaidi.
Hivi ndoa za Kikristo zinavunjika?
Yeah, kuna taratibu. Unajua hivi, unajua watu wengi hawajui. Unajua cheti cha ndoa akijaandika kanisa, kile ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tanzania.
Okay.
Kwa ukishaona kuna jamhuri maana kuna sheria.
Oh yeah.
Yes, kwa kuna sheria zake. Labda tutafute sasa kipindi cha ndoa nije niwaeleze
Malezi vipi?
Yeah.
ndugu zangu.
Yeah.
Ukitugusia sio vibaya, kumbe ndoa za Kikristo zina, mimi nikaa najua kwamba ndoa za Kikristo hazivunjikagi bwana.
No, kikanisa haiwezi kwa sababu kule ni kiimani, lakini kisheria inawezekana.
Oh yeah.
Kuna instruction pale unasoma nini. Yeah, kuna taratibu.
Vigezo na masharti.
Yes.
Jamani, mkae safi na salama.
Yeah.
Mama Messi wa Morogoro, mama da. Wewe ndugu yetu kabisa bana. Unaficha ficha tena.
Hamna, sio Morogoro. Ila yupo ni msichana tu kama wasichana wengine.
Msichana fulani hivi basi hamna tatizo. Tuachane na huyo msichana, maisha yaendelee. Basi sawa. Jamani.
Malezi lakini unayaonaje? Kwa sababu mwanzo unajua ushazoea mtu fulani sometimes night umeibuka studio kwa wana.
Mhm.
Mtu wewe unapenda mpira sana, so sometimes kwenye magame kucheki huko na nini.
Yeah.
Sasa hivi tangu dogo ameletwa duniani huyu, Vipi, unaonaje kuwa baba?
Mimi nilihisi kama kuna vitu vitabadilika. Imebadilika tu ile, yani sasa hivi mimi ni baba, yani imebadilika ile, lakini majukumu ni yale yale nyumbani ya kawaida.
Oh yeah.
Kila siku ukiwa home lazima kuna vitu kama uko na mtoto nini, yani ni kawaida tu, lakini havijabadilisha kitu chochote. Vile vile tu tunakaa tunakesha ma studio tunafanya, sababu hiyo ni kazi unajua. Kwa hiyo ikifika muda wa familia unakuwa muda wa familia, ikifika muda wa kazi unakuwa muda wa kazi.
Oh yeah.
Yeah.
Na leo Stamina na Maua Sama ni
Na leo yeah.
Yeah.
ngoma ya kuhusu nini?
Hii ni nyimbo ya tupo kwenye holiday season by the way, unajua unaleka kwenye mwisho wa mwaka watu wana enjoy, wana fly nini, sio kipindi cha huzuni.
Of course, yeah.
Kwa hiyo nilikuwa sio ni sababu ya kuleta nyimbo za huzuni tena, kwa mfano maasiwaze manini nianze kuyaleta leo hii, no.
Yeah.
Kipindi cha watu tu kuenjoy, kwa hiyo nimeacha watu wa enjoy waburudike tu.
Oh yeah.
Yeah.
Production ya nani?
Production ni ya bwana Bin Laden, Tongo Records.
Ah, Bin Laden. Okay.
Yeah.
Hivyo wewe uone kama Maua Sama, Stamina Maua Sama, yani Maua Sama Stamina Roma, kama angeongeza kitu kwenye Rostam yule, eh?
Basi vizuri.
Yule, yani yule ni Rostam wa kiroho.
Anyway, amini kwa sababu kuna kitu nakiona kwenu yani.
Yani wa kiroho kabisa. Yes, ni Rostam wa kiroho. Yani ni msichana ambaye kwenye industry ya muziki ambaye tunaishi naye kama sio msanii mwenzetu. Yani hadi kwenye maisha yetu ya kawaida, familia, nini, yani na ukitukuta unaweza ukahisi hata sisi. Unaweza kukuta labda mimi nangoa, unaweza kusema oya mwana anangoa yule. Alafu kumbe wa ni dada yangu tumezoeana, ni washikaji.
Ndio.
Kwa hiyo hata ufanyaji wa kazi, unajua ukiwa na mtu wa namna hiyo, ufanyaji wa kazi pia unakuwa rahisi zaidi.
Unakuwa mrahisi, yeah.
Yeah, yani vitu vinafanyika kwa wakati nini, yeah.
Okay.
Basi tulewe.
Tulewe.
Tunalewa alafu tutarudi.
Yeah, sawa. Lewe then wewe ulewe una machali. What do you mean?
Namaanisha hiyo ni ujumbe kwamba usinywe pombe kwa kupitiliza, usipitishe kiasi cha pombe.
Oh yeah.
Yani issue ni kwamba leo mimi nalewa, lakini sitakiwi kulewa sana. Natakiwa nilewe kwa kujitambua. Yani niwe nimelewa lakini najitambua.
Sawa.
Kwa sababu tunapoteza maniga wengi kwa sababu ya kutojitambua. Nalewa kupitiliza, ndo mwisho wa siku mandinga manini, ndo kama maajali manini. Kwa hiyo inabidi ulewe, lakini ulewe kwa kutopitiliza.
Oh yeah. Bin Laden bwana ametengeneza hii ngoma, lakini Bin Laden wiki kama ngapi zilimepita hivi aliandika kwenye Instagram yake kwamba anataka kutengeneza midundo ya hip hop. Nyie mmefanya naye kazi sana.
Yeah.
Unajua kuhusu hile?
Nalijua. Laden, unajua hata umeona hii nyimbo. Hii nyimbo ni moja kati ya vitu ambavyo inabidi nimshukuru Laden.
Yeah.
Yeah.
Yaani Laden aliniambia, "Oi, tunaenda kwenye holiday season, tujaribu kutwist mziki. Yaani isiwe yale yale tuliyoyazoea mabomu kubaa nini. Tujaribu kutwist mziki." Kwa hiyo Laden pia yeye ndo alionifanya mpaka mimi ni switch hizo nini, ili kwa sababu ni kutokana na type ya beat ambayo amepiga. Lakini kukuambia hivyo muongo, tuna midundo kibao ya hip hop babu.
Huyu ana crush wenzie sana, muongo.
Alafu kama yeah, kama pia kama umenotice utaona kwenye video hii Stamina pia kwenye muonekano ka switch sana, unajua.
Oh yeah.
Kuna video zake fulani tushazizoea huyu.
Gav gav.
Piga play.
Yani maplane meupe meusi sana huko. Lakini yeah, muda huu kama kuna switch nyingi sana zinatokea.
Marangi rangi. Safi.
By the way, shout out kwa Elfire.
Ah yeah.
Elfire ndo amenivisha, lakini unatakiwa umshukuru bwana Akida kwa sababu
Baddest.
Akida, na mimi ndo nataka niseme hiyo.
yeah. Wow.
Bwana Akida, sababu kubwa pia kumsaini huyu kwa mujibu wa ile press kwamba mke wa Akida yule anapenda sana muziki wa Stamina.
Wa pili.
Hivi hii ngoma imetoka vipi?
Jamani eh.
Mama anasemaje mzee Akida? Sogea, Akida tuko naye hapa, Akida OG. Ngoma yake hiyo?
Yani hata hapo walipo sasa hivi mama anasikiliza hiyo ngoma.
Oh yeah.
Yani hapa ilipo yenyewe tayari iko kwenye redio anasikiza ngoma.
Playlist yake. Oh yeah.
Anafurahi sana. Umeelewa? Anafurahi sana. Hata hapa kuna message zake amenitumia kwamba anasikiliza hiyo ngoma, yeye anafurahisha sana.
Target ya Akida OG na Stamina kwa 2021 na mbeleni huko ni nini sana sana?
Targeti ni burudani. Ni burudani kubwa kwa wananchi, kuwafurahisha wananchi, yani ndio targeti kubwa.
Bana we.
Kuwaletea vitu vikubwa ambavyo walivikosa kwa muda mrefu, sasa hivi wategemee vipata.
Kuvipata. Oh yeah.
Hiyo ndio targeti kubwa.
Sio anakuaga hana maneno mengi. Yaani mimi nampendea maneno yake ni short short,
Ndo kabisa.
Sana.
mo kazi. Yaani ana kazi nyingi sana. So Stamina ngoma imefika, tunashukuru sana, lakini pia naamini video pia imefika.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo iko hapa Sayarini na iko East Africa TV naamini.
Yeah. Sana hapa nimekuwa hapa ni nyumbani, pamekuwa
Yep.
Oh yeah.
ni nyumbani. Unajua uzuri wa hapa bwana? Chupa ni ile ile, mvinyo tu ndio unabadilika. Sasa hivi unaweza ukaja ukakuta wine, sasa hivi ukaja ukakuta bia, sasa hivi ukaja ukakuta mawhisky, manini.
Hey.
Kwa hiyo lakini tunalewa, yani tunalewa navyo vyote, tunalewa nacho chochote tunachokutana nacho.
Lakini vyote tunalewa, hatuna noma nayo, hatuna noma nayo.
Kwa hiyo shout out sana bwana, nashukuru sana kwa wote ambao mna support hapa, au sio?
Yeah. Yeah.
Stamina sasa hivi tegemea kuona vitu vingi, na kitu kizuri ni kwamba sasa hivi kila baada ya siku 30 natoa project.
Wow.
Do.
Kwa hiyo kama hii project imetoka tarehe 10, basi tarehe 10 ya mwezi wa kwanza naachia tena project nyingine mwezi wa pili tarehe 10.
Safi.
Yani sasa hivi ni back to back, na kama hivyo na Stamina Festival ambao sasa hivi ndo tupo na sponsors kwa ajili ya kuona tunalifanyeje hilo swala. Kwa hiyo kuna album pia Stamina inakuja iko njiani. Kwa hiyo mambo ni mengi, vitu ni vingi.
Oh yeah.
Shout out sana kwa management yangu ya Akida. Wako, unajua ni ngumu kupata bosi ambaye anataka kwenye interview na kusindikiza.
Mnaenda
Acheni
Kabisa bwana.
pamoja.
masiala nyinyi. Kwa hiyo
We mabouncer hutaki Stamina, eh? Mabouncer wewe sio mchongo wako.
Yeye mwenyewe bounce hapo alipo.
mimi mwenyewe mwanangu hapa ni bounce.
Kwa sababu
Mabouncer hata machizi sasa hivi na mabouncer.
Sasa hivi bounce amekuwa sio mchongo, au sio?
Basi vizuri bwana, sisi tumemaliza hivyo na Stamina.
Bwana.